Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio? PTV TZ au sio?
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo. Wengi mnamfahamu, ni mtumishi ambaye amekuwa akitabiri mambo mengi na amekuwa akifanyika, watu wengi amekuwa akitoa shuhuda mbalimbali. Sasa leo tumemtafuta tuweze kupiga naye story kwa sababu siku chache ambazo zimepita kulikuwepo na tukio la Harmonize pamoja na Kajala, waliweza kuvishana pete na wengi mliona, lakini Nabii kuna maneno ambayo alizungumza kwamba alitakiwa awafanyie wale Harmonize na Kajala. Tuweze kupiga naye story mbili tatu. Nabii Komando Mashimo, Bwana apewe sifa.
Amina. Habari ya kwako?
Salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa bwana PTV.
PTV Tanzania.
Mbarikiwe sana.
Asante sana.
Ndio.
Bwana vipi bwana, huduma yako inakwendaje siku hizi?
Huduma ni njema, ninamshukuru Mungu wa mbingu, tunaendelea vizuri kabisa. Yes.
Sawa bwana, siku chache ambazo zimepita tuliona bwana dada yako Kajala alivishwa pete, lakini kuna ujumbe mrefu sana ambao uliandika kwenye ukurasa wako wa Instagram. Kwanza nikupongeze kwa dada yako kuvishwa pete Kajala.
Tendo la Kajala kuvishwa pete ni jambo la heri, jambo la baraka kwenye ulimwengu wa kimwili, mimi na wewe. Kwenye ulimwengu wa kiroho kuna hatari kubwa sana.
Hatari gani?
Kwa sababu hiyo pete ndani yake haina malengo mema juu ya Kajala, na ule uchumba hauna malengo mazuri juu ya Harmonize.
We.
Sure my brother. Sasa ndio maana niliwaita kama akiwa tayari wakiniamini waje niombe juu yao, nivunje zile nia iliyomo ndani ya Harmonize na ile nia iliyomo ndani nani ya Kajala. Lakini walipuuzia. Kwa hiyo mwaka 2022 ni mwaka wa huzuni juu ya Kajala, ni mwaka kilio juu ya Harmonize.
Nabii Mashimo huyo.
I'm telling you my brother. Siwalazimisha niamini, mimi ni nabii. So sizungumzia mwaka 2023. Nazungumzia mwaka 2022 na leo ni mwezi wa saba huu. Ni tarehe leo ni Tarehe 4 mwezi wa saba.
Tarehe 4, tarehe 4.
Kwa hiyo tuna miezi minne tu hapa mbele. Tuna miezi minne, no, tuna miezi mitano. Miezi yote ni kilio juu ya Kajala, juu ya Harmonize. Sababu wangenisikiliza mimi kabla kuvishana pete zao, kuna jambo ningelifanya kwenye ulimwengu wa roho. Sema shida nahesabika mimi kama mtu ambaye anatafuta kiki. Na ndio maana watu wana mioyo migumu, hawataki kusadiki na kumwamini Kristo. Yeah.
Sawa. Kati ya Harmonize pamoja na Kajala, ni nani alikuwa wa kwanza kumuita kwamba ulimpa taarifa njoo tufanye jambo moja mbili tatu?
Niliwapa taarifa ya pamoja Kajala na Harmonize.
Ulikutana nao?
Sikutana nao. Unajua kuna wito njia mbalimbali. Niliwa mention kwenye account yangu ya Instagram. Na Harmonize nilimtumia message kwa namba yake ya simu. Maana Harmonize nayo.
Ulimtumia message ya kawaida ama kwenye WhatsApp?
Kwanza nilipiga simu. Akasema atanipigia. Harmonize amefungwa. Kajala amefungwa, wote wana kamba kwenye ulimwengu wa kiroho. Ni kuzikata zile kamba ili wasonge mbele. Hata uchumba wao zipeta hauwezi kudumu. Ndio maana kuna kilio. Kuna kilio na kuna kutoana kafara hapa. Yeah.
Kuna kilio juu yao.
Kikubwa sana.
Machozi.
Hata huyu mtoto ambaye pia ameshangilia, nani huyu? Mtoto wa Kajala.
Paula.
Paula. Naye ana kilio. Kwanza nimeona Paula kwa kitandani. Anaumwa hali anaumwa kweli kweli. Paula huyu ndani ya mwaka huu. Leo si mwezi wa saba. Mwezi huu, mwezi wa 8 tarehe 12. Kuna shida kubwa ndani yao. Yeah.
Kuna shida zinawaandama.
Na watu ataumwa kweli kweli. Kajala ataumwa sana. Umeona? Harmonize ataumwa kweli. Yuko atafanya siri watu wasijue kama ni mgonjwa. Hiyo iko wazi.
Lakini nabii umekuwa ukipingwa sana, nabii umekuwa ukitabiri nabii mbalimbali, lakini watu wanakupinga. Kwa nini unapingwa Nabii Mashimo?
Lazima nipingwe kwa sababu ninachokifanya ni kitu ambacho ni cha tofauti na wao. Ndio maana mshukuru Mungu kwa kupingwa. Hakuna nabii ambaye aliyetimiza kusudi lake bila kupingwa. Walipigwa, walionewa na kadhalika.
Lakini Kajala alimwaga machozi baada ya kuvishwa pete na Harmonize.
Hao ni machozi tu.
Hao ni machozi tu.
Uliona pale Kajala alimwambia maneno matamu, alimwambia maneno matamu sana Harmonize kwamba ni kijana mwenye upendo, ni kijana anayejitambua kweli kweli, na mapenzi yao yatakuwa ni mapenzi ambayo yatashangaza watu wengi sana.
Maneno gani? Swali moja, unapenda kuloa samaki, kuteka samaki, unaweka chambo au uweke chambo?
Unaweka chambo.
Usipoweka chambo samaki atanasa.
Samaki hawezi kunasa bila chambo.
Basi Mungu akubariki sana. Mimi ni nabii. Mimi ni nabii blaza. Sifanyi kitu kwa huruka kumpendeza mtu, maana nimechagua kutukanwa, kudhalilishwa na kubali, lakini kusudi la Mungu litimie. Sihangaiki na maneno ya watu, ndio maana natukanwa, hakuna mtu anayemjibu kunitukana. Kwa machozi ya Kajala ni sawa na machozi ya nani? Machozi ya Mwijaku. Mwijaku naye kakangu naye analia pale, yeye, lakini hakuna chochote.
Kweli mambo ni mazito Nabii Mashimo.
Ni mazito tena makubwa, ili Watanzania waamini. Leo tarehe 4 mwezi wa 7
Tarehe 4 leo mwezi wa 7
2022, tuna miezi mitano tu hapo basi kumaliza mwaka, wasubiri majibu, ndio watajua mimi nabii ama sio nabii.
kumaliza mwaka.
Kajala ni kijana mwenzangu, ninapenda sana anavyo fight life, anavyopambana Harmonize, hata Kajala pia ni wapambanaji, lakini ndani hawana witness.
Kajala.
Umeelewa? Witness ambayo itasimama kwa ajili ya maisha yao, ya mapenzi yao, kwa ajili ya uhusiano wao.
Sawa, Kajala ni dada yako. Hajakudm siku mbili tatu hizi?
Kajala hajawahi kuniDM popote pale, pamoja kwamba nimesimama mara nyingi kwa ajili ya maisha yake, kumtetea, kumwombea mema, hajawahi.
Nakumbuka mwanzoni mwanzoni kabisa wakati Harmonize anaingia kwenye mahusiano na Kajala, ulishatoa neno kwamba Kajala akiingia kwenye mahusiano na Harmonize nitamlaumu sana.
Ni kweli, kwa sababu kuna mission haijavunjwa. Biblia inasema kwamba tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kama wangelitii sauti ya neno langu ya kinabii wangeniona, hakuna shida. Ngoja nimpigie Harmonize uone Harmonize anavyofanya.
Bwana mtazamaji, ni kwamba Nabii Mashimo, Komando Mashimo anampigia moja kwa moja Harmonize tuweze kumsikia hapa anazungumziaje unabii ambao aliutoa Mashimo kwamba tumsikilize kidogo hapo, tumsikilize Harmonize.
Namba Harmonize ni hapa inaishia 833.
Hiyo ni namba ya Harmonize.
Ya ni Airtel ya star 84.
Mwisho 833. Sawa sawa.
Sinasikika, yuko sinasikika neta.
Lazima isikike.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Kakata.
Tafadhali tena baadaye.
Amekata. Simesikia?
The number you're calling is busy. Please try again later.
Amekata.
Amekata simu
Sasa kama asingepokea ingesema haipokelewi. Ukiona imekata iko busy, na maka afanyaje? Amekata ye mwenyewe huko aliko.
Harmonize.
Ya. Kwa mimi nashukuru kudharauliwa, haina shida, lakini nampenda Harmonize, namthamini Harmonize kama kijana mwenzangu, kama fighter, lakini lazima pia waachie nafasi ya kuwasikiza watumishi wa Mungu, wasiwadharau.
Na Harmonize tuliona bila shaka uliangalia vizuri Harmonize baada ya kumvisha pete Kajala, tuliona Harmonize amepiga ishara za msalaba pale.
Sikiliza, Harmonize kuna jambo kubwa ndani yake la kimungu, lakini sasa anaamini kwamba ili mtumishi wa Mungu awe na Mercedes Benz, awe na marange, awe na magorofa, awe na watu nyomi. Umeelewa vizuri? Hajui kwamba Mungu huinua yeyote kwa hiyo maisha ya mtu. Ninampenda Harmonize, ninamheshimu Harmonize kabisa. Tunapokuja kwenye mambo ya ufalme wa Mungu, lazima nimwambie ukweli. Umeelewa vizuri? Na ana uwezo wa kufunika watu wengi tu wanamsikia hapa Tanzania. Lakini kama ameshindwa kutambua sauti ya unabii. Na siku moja nishawahi kuzungumza na dada yangu Jenny Miso, kwa mwambia hata naomba kuonana na Harmonize kuongea naye. Harmonize anapiga chenga.
Kwa mimi nakubali kuwa mwenda wazimu, kuwa mjinga, lakini kusudi la Mungu litasimama.
Kusudi la Mungu lazima lisimame.
Na Harmonize ameshajua ukweli kwamba kwa Yesu kuna nguvu, kuna ushindi, kuna ukombozi, kuna neema, lakini bado kuna kambi imefungwa.
Basi mimi ningependa utoe neno moja la kumjenga Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu tayari wameshavishana pete na huenda siku za karibuni wakafunga ndoa kabisa na watu wakaendelea kuona na wao wakaenda kuenjoy maisha ya ndoa.
Ni ngumu kufunga ndoa bila kuniona. Ni ngumu Harmonize na Kajala kufunga ndoa bila mimi kuniona.
Kwa hiyo lazima wakuone kwa.
Umeelewa vizuri? Bila mimi kuniona. Na wasiponiona tayari mashambulizi yataanza na wameshaanza kwenye familia zao. Bado wana kesi kubwa sana. Bado wana mapito wao wenyewe, hata bado kufikia bete bado wanarumbana. Wamechenchiana siku mbili tatu hizi. Amini nachokwambia, mimi ni nabii naona. Sasa mambo mengine siwezi kuzungumza wazi wazi. Sababu ni mambo private ya Harmonize na Kajala. Sitaji pesa kwao. Sitaji hata shilingi 100 kwao. Ninachohitaji wakubali kunisikiliza. Naijua nyota Harmonize inavyong'ara, ninaijua nyota ya Kajala jinsi ilivyo, ninajua. Umeelewa vizuri? Lakini nyota zao zimefunikwa. Kuna kimanga kidogo tu kinang'aa.
Shukrani sana bwana Nabii Komando Mashimo.
Asante sana, mbarikiwe sana.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio? PTV TZ au sio?